Kwa jina naitwa Haji Ambar Hamisi, ni mwenyekiti wa taifa wa NCCR Mageuzi. Pia chama changu kimenipendekeza kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nimebahatika kupata mama Dr. Evaline Munisi kama mgombea mwenza. Kwa hiyo sisi ni chama ambacho kwa hatujatofautiana na chama tawala, kwamba katibu mkuu anakuwa mgombea mwenza na mwenyekiti anakuwa mgombea urais. Kwa hiyo kwanza hilo mtupongeze. La pili, hapa tupo katika kutekeleza takwa la kikatiba. Kama tunavyofahamu, kila baada ya miaka 5 nchi yetu inaingia katika uchaguzi wa kitaifa kuchagua viongozi wapya wa kuendesha nchi na dola kwa wakati huo. Kwa hiyo sasa hivi muda umefika 2025, na sisi kama chama tulikaa vikao vyetu tukaamua kwamba tutashiriki kwenye uchaguzi huu, na kwa bahati nzuri wanachama wetu na viongozi wetu wakaamua kwamba sisi ndio tutawapeperushia bendera yao au bendera yetu katika kinyang'anyiro hichi. Sasa siku zote kitu ambacho kwa unakitafuta huwa una malengo. Malengo ambayo kwa sisi tuko nayo kwa sasa, tume vipaumbele vingi sana, hasa kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025-30. Tuna vipengele kama 12 ambavyo kwa tumeviandaa kwenda navyo kwa wananchi ili waweze kutuunga mkono. Lakini kwa leo tutazungumza vipengele viwili, kimoja ni cha katiba mpya na kingine ni cha afya. Kipengele cha katiba, kama mnavyofahamu kwamba nchi, taifa zima la wakubwa, wadogo, wanafunzi, watoto, wagonjwa na walemavu, wote kila mmoja anazungumzia katiba mpya. Na karibuni tu mlisikia chama tawala kwamba nacho kimeunga mkono kuweza kuhuisha katiba mpya. Kwa hiyo na sisi kama mnavyofahamu NCCR Mageuzi ndio waanzilishi. Hata chama chetu kilipoanza kuundwa, kutafuta usajili, lengo la chama hiki ilikuwa ni katiba mpya. Kwa hiyo hao wengine wamekuja na katiba mpya wamedandia tu, lakini NCCR Mageuzi ndio chimbuko la katiba mpya. Sasa jambo la mwanzo ambalo kuwa tukiingia tu madarakani tutakalolishughulikia ni katiba mpya. Na tunawaahidi wananchi ndani ya siku 100 tutakuwa tumeshuka na katiba mpya. Na hatuna sababu ya kwamba kwa nini sijui katiba imechukua miaka 3, imechukua miaka 4. Katiba ya Rioba hii pendekezwa, tutaifanyia amendment kwa mambo ambayo kwa yamejitokeza sasa na mambo ambayo kwa tunaona kwamba yamepitwa na wakati. Kwa hiyo hii tutakwenda nayo, tutakwenda kwa wananchi, tutawauliza watakavyoamua, ndivyo na sisi tutakavyoamua. Ndani ya siku 100 tunahakikisha kwamba takwa la katiba mpya limekubalika. Lakini pia